Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Okay, wagwan my man, I hope uko fresh na unazidi kuenjoy na zile info zote kali ambazo unazipata kupitia Bongo Update, sehemu salama kupata zile info zote kali, au sio? Bana, ukimtaja Konde Boy utakuwa unamaanisha mtu mzima Harmonize. Ukitaja Mboso ni Marumboso of course. Ukimtaja Dizo katika sanaa ya Bongo Flava basi utakuwa unamaanisha Queen Darling. Alafu ukimtaja Shivo hapa kila mtu atakuwa anajua kabisa unamzungumzia mtu mzima Lava Lava ama Love Bite. Alafu ukimtaja Simba katika industry ya Bongo Flava utakuwa unamzungumzia Diamond Platnumz. Sasa jibu ama swali lilibaki moja tu kwamba Rayvanny ameamua kujiita mnyama gani yule ambaye anahisi kwamba akifanya ama akijiita mnyama huyo atakuwa ameshaini nalo. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram leo, Rayvanny ameposti picha fulani hivi kali akiwa ameng'aa, akiwa ana nywele fulani hivi za hii ni kama pinki fulani hivi, alafu akiwa amejifunika usoni, lakini chini akiwa ameweka hashtag ya neno chui. Sasa Bongo Update tulivyoona neno hashtag ya neno chui, tukajiuliza maswali mawili kwamba inaweza kawa ni ngoma ama ni hashtag ambayo yeye mwenyewe ameamua kutembea nayo. Sasa kupitia bao yake ya Rayvanny pale chini ambapo limekaa neno Simba, limekaa neno Shivo, limekaa neno Dizo, limekaa neno Mboso, limekaa neno Konde Boy, na yeye pale kwenye ukurasa wa Instagram kwenye peji kabisa pale juu ya Rayvanny kuna neno chui. I mean sasa kwamba Rayvanny ama Raymond kwa sasa hivi tutamtambua kwa jina la Chui. Sasa sijajua kwa nini ameamua kujiita hivyo, lakini tukaona hii nafasi yako wewe mshabiki ama mdau wa burudani wa Bongo Flava ama mpenda taarifa kutoka katika kiwanda chetu cha burudani cha Bongo Flava kuweza kuipata habari hii kwamba sasa hivi achilia mbali Konde Boy ama Harmonize, Simba ama Diamond Platnumz, Shivo ama Mboso, sasa hivi Chui ni Rayvanny. Kwa hiyo nikaona sio mbaya mdau wangu nikusogezee info hiyo kutoka kwa mkali huyo ambao anatamba kwa ngoma ya Miss Buza aliyomshirikisha King of Singeli, hapa anamzungumzia Dulla Makabila. Kwa hiyo hiyo ni info ambayo mimi nimependa kujuza leo kupitia Bongo Update kwamba Chui ni Rayvanny. Chao, endelea kusubscribe, kucomment, kulike kwa sababu ndo mwendelezo wa stori zote kali.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.